Mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwema uliyetujalia neema ya kuiona siku nzuri ya Jumanne ya leo. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu kwa sababu ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Hata Jumanne ya leo tumeona uaminifu wako mkuu katika maisha yetu, kwa jinsi ambavyo umetufadhili na kutukirimia neema ya uzima wako tena katika siku nzuri ya leo. Nasi twaja mbele zako na mioyo ya shukurani tukisema asante kwa wema wako na uaminifu wako kutupa nafasi hii nzuri ili tuweze kukutumikia wewe. Baba yetu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema hii. Majira haya na wakati huu tunakuomba Roho Mtakatifu ukatufunulia akili zetu unapoturuhusu kwenda kujifunza neno lako tena. Karibu Bwana wetu ukapate kutufundisha. Tuko tayari kwenda kusikia Bwana. Tuko tayari kwenda kujifunza kutoka kwako. Karibu Bwana ukatufundishe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza Mungu akubariki kwa jinsi ambavyo tumeendelea kuambatana pamoja kujifunza neno la Mungu pamoja, na imekuwa dhamira yetu kujifunza namna ambavyo ni muhimu sisi tukahubiri Injili, tukawafundisha watu waweze kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na hili ndilo ono la Yesu kwa ajili ya kanisa. Anataka kutuona kanisa zima tunajitoa kwa ajili ya huduma ya uinjilisti. Huduma ya uinjilisti sio ya mchungaji tu, sio ya mwinjilisti na mchungaji, sio ya wazee wa kanisa. Huduma ya uinjilisti ni ya watu wote. Mtu yeyote aliyeokoka, uinjilisti unamhusu. Kwa hiyo nikukaribishe. Jana nilianza kujifunza na wewe sababu saba za kwa nini sisi ni muhimu tukahubiri Injili ili kuzileta roho za watu kwa Kristo. Kwenye kitabu cha Luka sura 19 mstari wa 10, maandiko yanasema Yesu hakuja kufanya kitu kingine chochote, bali alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ndicho ambacho Yesu alikuja kukifanya hapa ulimwenguni. Na jana nikazungumza sababu ya kwanza ya sisi tuhubiri Injili na kuleta roho kwa Kristo ni kwa sababu Yesu alikuwa mleta roho za watu. Na leo ninataka nikaangazie sababu ya pili. Sababu ya pili kwa nini ni muhimu sisi tukawaleta watu kwa Kristo ni kwa sababu mavuno ni makubwa, mavuno ni mengi mno, mavuno ni mengi mno. Kwenye Mathayo 9 mstari wa 3, Bwana Yesu ndivyo anavyosema. Anasema, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Na kwenye Mathayo 9 mstari wa 36 anasema, na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Mpendwa mwana wa Mungu, Yesu alipeleka watendakazi katika mashamba ya mavuno. Wakati Yesu alipokuwa anayafikiria makutano ambayo yalikuwa na uhitaji, alifanya nini? Aliwaita wanafunzi 12, akawapa amri kutoa pepo, kupoza wagonjwa, akawapeleka nje kusaidia kuvuna mavuno haya. Na nikueleze tu kweli, Kristo pia ametupa sisi pia amri ya kutoa pepo, ametupa amri ya kuponya. Na kama uweza huu uko juu yetu, itakuwa ni ajabu sana tukijifungia kwenye makanisa yetu. Itakuwa ni ajabu kweli kweli. Kila wakati tunaomba tujazwe na Roho Mtakatifu. Kwa ajili ya nini? Kwa nini ujazwe na Roho Mtakatifu? Halafu hizo nguvu unazojazwa unakaa nazo umejifungia kanisani. Nguvu hizi tunazojazwa za Roho Mtakatifu Tunajazwa ili tuweze kumshuhudia Yesu. Kristo yeye mwenyewe kwenye Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 akawaambia, lakini mtapokea nguvu atakavyowajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Anawaambia kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria na ulimwengu wote. Anawaambia hivyo wanafunzi wake. Na haya ndiyo maneno ambayo anatuambia na sisi pia leo. Mavuno ni mengi. Mavuno ni mengi. Alivyoteua wale 12, baadaye akatafuta wengine 70, akawatuma pia. Akawaambia, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hakuna kitu cha kuwadhuru. Yesu alifanya kitu kuhusu haya mavuno mengi yaliyokuwa tayari. Sijajua wewe unataka kufanya nini juu ya mavuno mengi yaliyoko mtaani kwako, yaliyoko kwenye kijiji chako, yaliyoko kwenye kata yako, yaliyoko kwenye wilaya yako, yaliyoko kwenye mkoa wako, yaliyoko kwenye kaunti yako, yaliyoko kwenye nchi yako. Umewaza nini? Umefikiri nini juu ya hayo mavuno? Ukitembea kwenye miji, kwenye manispaa, kwenye majiji, sijajua kama huo unawaza hili. Unajua tunakutana na maelfu elfu ya watu. Sijui kama ulishawahi kujiuliza kwamba haya ni mavuno, tunapaswa kuyahudumia, tunapaswa kuyahudumia. Kristo alipoyaona haya mavuno, alipanga kupeleka watendakazi katika mashamba ya mavuno haya. Tunaweza pia kuvutwa na huruma hii kuhusu wale ambao hawajaguswa na Injili, kuhusu wale ambao hawajaokoka, kuhusu wale ambao hawajafikiwa. Iwapo sisi ni kama Kristo, tutaingia katika kazi ya kuwashirikisha Injili watu ambao bado hawajaokolewa. Tutawashirikisha kama na sisi tutakuwa na huruma kama ya Kristo, kama na sisi tutakuwa na moyo wa kupenda kama wa Kristo, kwamba tuko tayari kuacha enzi ili tuje tuifanye kazi hii. Ni muhimu sana tukajifikiria hivi, lakini lazima tusisitize ile kanuni, lazima tutoke nje ili kuwaleta watu kwa Kristo. Ndugu, hili ni jambo ambalo linafanywa pale watu wanapotoka nje, kuwafuata watu mahali wanapoishi, mahali ambapo watu wanafanya kazi, mahali ambapo watu wanacheza. Ni lazima tukazie kanuni hii ya msingi ya kuleta roho kwa Kristo. Lazima nikazie kanuni hii. Ni kanuni ya msingi sana, mpendwa mwana wa Mungu, kwa kila mtu ambaye anatamani kabisa kuwa mleta roho wa Kristo. Iko hivi, mpendwa mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu wenzangu, ni ombi langu, hebu Bwana tufumbue macho yetu ya rohoni. Tusikubali kukaa makanisani. Tusikubali. Yesu hajatuita tukae makanisani, mpendwa wangu. Bwana Yesu ametuita tutoke. Ametuita tutoke, tuwafikie watu. Twendeni kwenye vijiwe vya bodaboda, tuwaambie bodaboda Yesu anawapenda. Tuwaambie kwenye vijiwe vya taksi, tuwaambie kwenye masoko. Sikiliza mpendwa mwana Mungu, Yesu anawafuata wana wa Zebedayo, Yohana na Yakobo, anawaambia njoni mnifuate, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mpendwa mwana wa Mungu, hatuendi kuvua samaki kwenye mabirika yetu ya kuogea. Hatuendi kuvua samaki kwenye madiaba yetu. Kama tunategemea kupata samaki, lazima tutupe nyavu zetu kwenye bahari au kwenye ziwa au kwenye mto au kwenye bwawa au kwenye pondi ambayo tumeiandaa ya kufugia samaki. Tunaweka chambo na ndoana yetu kwenye mto au chemichemi. Nje ya pale samaki walipo, lazima tuwafate samaki walipo. Tutavuna mavuno yetu shambani, nje ya pale nafaka inaposimama imekomaa tayari kwa kuvunwa. Mpendwa mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu mwenzangu, ni mara chache sana tunaweza tukaleta roho kwa Kristo kama tutakaa ndani ya majengo yetu ya kanisa. Halafu tutakuwa wapumbavu kweli kweli. Yaani tutakuwa wapumbavu kweli kweli. Makanisa ya namna hiyo yanakuwa kidogo kidogo mno. Ukuaji wake ni kidogo kidogo mno. Kwa hiyo ni muhimu tukatoka. Sisi tupeleke ushuhuda wetu mbali na mahali petu pa kuabudia. Twende nje ya makanisa yetu, twende kwenye masoko, njia za miji, twende kwenye magereza, twende mahospitalini, twende kwenye nyumba za watu, twende ili kuvuna roho za wasioongoka. Huu ndio uinjilisti na hii ndio kazi Yesu ametutuma. Tunapata shida sana leo. Kuna injili leo zimepotea kwenye jamii. Injili za nyumba kwa nyumba zimepotea kwenye maeneo mengi. Injili za mahospitalini zimepotea kwenye maeneo mengi. Injili za magerezani zimepotea kwenye maeneo mengi kwa kweli. Mungu tu aturehemu. Lakini nitasisitiza jambo hili. Si watu wengi wanaenda makanisani. Makanisani tunakutana sisi tu Wakristo. Wapagani hawaji makanisani. Waislamu hawaji makanisani. Na wenyewe Yesu aliwafia pale msalabani. Lazima tuwafikie, tuwaambie Yesu anawapenda. Tuwafikie watu ambao hawaji makanisani, maana Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili yao. Alikufa kwa ajili yao, mpendwa. Bwana Yesu alikufa kwa ajili ya wanadamu wote. Yeye anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba asipopita kwa Kristo. Wasio na makanisa hawaji makanisani, ndugu. Wanaona makanisani, wanaona kama ni mahali mnajisi. Kwa lazima twende tukawaambie habari njema. Watakapompokea Yesu, wataona kanisa ni mahali salama. Watakapompokea Yesu, hawatatuona sisi ni makafiri, watatuona sisi ni wana wa Mungu. Watakuja waweze kuona upendo wa Kristo, ule upendo wa Kalvari. Twendeni tuwafikie, mpendo mwana wa Mungu. Twendeni, ni sharti tutie amri hii. Tutie amri ambayo Yesu anasema kwenye Luka 14:23, toka uende barabarani na mipakani ukawashurutishe kuingia ndani. Twendeni tukawashurutisha watu waje wamjue Yesu. Wakati mashamba yakiwa yanakaribia kuvunwa, kuna kuwapo jambo la haraka. Kama mashamba hayavuni kwa haraka, maana yake mavuno yanaweza yakaharibika shambani, yanaweza yakaharibika. Ndio maana ni muhimu tukajipanga. Tunapoona mavuno yamekaribia, tunajiandaa. Mvua zinanyesha, zinaweza zikawa zinanyesha na kuharibu ngano au mahindi. Kama matunda hayavunwi na yamekwisha kuiva, maana yake anaweza akaiva zaidi na kuoza. Paulo alishurutisha maana yake mwenyewe kwa namna ya tofauti. Akawa anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura 7 mstari wa 29, anasema, lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi. Ninatamani sana kila mtoto wa Mungu aliyeokoka, ninatamani sana kila mmoja wetu aone muda uliobaki si mwingi. Roho Mtakatifu, ninakuomba sana, shurutisha mioyo yetu tuone kwamba muda uliobaki si mwingi. Mtumishi wa Mungu wenzangu, hebu Mungu atusaidie, Mungu atushurutishe tuone muda uliobaki si mwingi. Watumishi wa Mungu, mitume, manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti, mashemasi, wazee wa kanisa, Mungu ashurutishe mioyo yetu tuone muda uliobaki si mwingi. Tusifikiri tuna muda wa kutosha. Kwa sababu ya kufikiri tuna muda wa kutosha, ndio maana tunapoteza poteza muda hovyo hovyo. Twendeni tukawaambia watu habari njema za msamaha wa Bwana wetu Yesu Kristo uliofanyika pale msalabani. Kama kweli tunataka kuvuna mavuno kizazi chetu hiki leo, siri ni kugundua tena umuhimu huu, kugundua shauku na juhudi ya kanisa la mwanzo. Ninapenda sana kujifunza kutoka kwenye kanisa la mwanzo. Ninapenda sana kujifunza kutoka kwenye kanisa la kwanza la Agano Jipya. Wakristo wale walikwenda kutoka upande mmoja hadi mwingine wa miji mikuu na vijiji. Daima walikuwa wanatembea, wanatafuta roho zilizopotea, wanaenda huku na huku, wanaenda nyumba kwa nyumba, hata kwa kuhatarisha maisha yao. Hawakuogopa kuhatarisha maisha yao. Leo tumekuwa na injili za kistaarabu, tunaogopa kuhatarisha maisha yetu, tunaogopa kuhatarisha ustaarabu wetu. Unajua, unaweza ukawakuta wengine yamkini wana vyeo vyao fulani hivi huko mitaani mwao, wanaogopa kuhatarisha heshima zao. Sikiliza mpendwa mwana Mungu, hii ni kuwa ni kama Kristo, tujifunze kuwa kama Kristo. Huu ndio Kristo wa kweli, tutoke twende. Muda uliobaki si mwingi. Muda ambao umebaki mpendwa wangu si mwingi.
Si mwingi ndugu, hamasisha watu kueneza Injili. Hamasika we mwenyewe. Ni kazi yako kuanza tendo la kuomba, kukusanya tayari na kuazimia kuleta roho kwa Kristo. Ndio maana nikasema kila mmoja wetu akidhamiria kwamba mwaka huu alete mtu mmoja kwa Kristo, adhamirie hilo, adhamirie hilo. Sikiliza mpendwa, tutaweza kumletea Kristo watu wengi sana. Tutaweza kuleta watu wengi sana, na ninaweza nikakupa mpangilio huu ambao unaweza ukautumia katika kuleta watu Kristo. Mpangilio wa kwanza ninauita ona. Yesu aliona mavuno na akaona huruma. Unaona nini kwenye mji wako? Unaona nini kwenye kijiji chako? Unaona nini kwenye wilaya yako, kwenye jiji lako? Unaona nini? Unaona nini? Yesu alipoyaona mavuno aliyahurumia, akayahurumia maskini wa Mungu. Lakini mpangilio wa pili, omba. Chukua hatua ya kwenda kuomba kama njia ya kutatua tatizo la watendakazi wa mavuno. Maana yeye mwenyewe anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi ombeni Bwana wa mavuno alete watendakazi kwenye mavuno yake. Tuombe Mungu ainue mavuno, ainue watendakazi kwenye mavuno yake. Kwenye Luka 6:12 anasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Twendeni tukaombe, tumuombe Mungu, tumuombe Mungu kwa habari ya watendakazi kwenye mavuno. Tumuombe Mungu ya kwamba aachilie shauku yetu ya kwenda kuvuna. Tumuombe Mungu kwamba haya mavuno yawe na utayari wa kuvunwa. Lakini mpangilio wa tatu, chagua. Utakapokuwa umeomba, hebu fanya uchaguzi. Bwana Yesu baada ya maombi, alipomaliza kuomba, alipokesha usiku kucha, aliposhuka kutoka kwenye yale maombi, alichagua watendakazi 12, lakini pia na wale 70, na akawafunza na kuandaa kutoka nje kwenda kuvuna. Na sisi tunapaswa kuomba, tunapaswa kuomba. Tumo makanisani, lakini naweza nikakuthibitishia wengi wetu hawana ujasiri wa kuingia mitaani kwenda kuvuna. Hawana ujasiri. Ukiita kusanyiko la wainjilisti kwamba jamani, Jumamosi hii twendeni tukamvunie Yesu matunda, twendeni tukahubiri Injili, unaanza kuona visingizio, unaanza kuona wazee wa kanisa na visingizio 800 kidogo, unaanza kuona wazee wa kanisa walikuwa hawaumi, lakini siku hiyo ukitangaza wanaanza kuugua. Unaona watu ambao uliwategemea wangesapoti maono ya mchungaji, unaona wanaanza kurudi nyuma. Wanaona hii sio fashion ya desturi yetu ya kanisa. Lakini nataka nikueleze, hii ndiyo desturi ya kanisa la mwanzo la Agano Jipya. Sisi tutaenda kujifunza wapi nje ya kanisa la kwanza la Agano Jipya? Nadhani sisi tunapaswa kujifunza sana kutoka kwenye kanisa la kwanza la Agano Jipya ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu vizuri. Yesu aliona na nataka na sisi pia tuone. Tuone. Anasema, tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Anasema kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 35. Yesu aliomba kabisa, na sasa anatutaka na sisi tuombe, tuombe ya kwamba ainue watendakazi katika mavuno. Chagua pia eneo, chagua eneo, chagua. Anakutaka uchague. Anasema kwenye Matendo 6 mstari wa 3, basi ndugu, chagueni watu wenye kujawa na roho na hekima ili tuwaweke juu ya jambo hili. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, mpango huu ni rahisi katika utendaji. Ni rahisi sana. Tukiona, tukaomba, tukachagua. Chagua eneo. Unasikia Mungu akutume wapi? Chagua eneo. Maeneo yako mengi sana mpendwa mwana Mungu ya kwenda kuhubiri Injili. Inashangaza sana watu tunang'ang'aniana vijiti, lakini ukweli ni kwamba maeneo yako mengi sana. Twendeni kule vijijini. Maana tumetelekeza kule, watu hawana makanisa. Hawana makanisa ndugu, wapo kule wanatamani kukutana na nguvu ya Mungu, wanatamani kukutana na Yesu, wanatamani kukutana na huyu Yesu. Tumejazana tu humu mijini. Twendeni vijijini, twendeni vijijini. Utume wetu uko nje kule watu walipo, kule nje watu walipo. Kwa hiyo ninakusihi mpendwa mwana Mungu, hii ni sababu ya muhimu sana. Mavuno ni mengi, mavuno ni mengi. Twendeni, twendeni wapendwa, twendeni kaskazini, twendeni kusini, twendeni magharibi, twendeni mashariki, wakati wa hari, wakati wa mvua, wakati wa wote, twendeni tukahubiri Injili. Yesu anataka kutusaidia Tuweze kuunganika pamoja naye kwa ajili ya ile kazi ya msalaba. Vijana wa kike na wa kiume, twendeni. Iko wapi ile injili ya nyakati zetu? Vijana walikuwa tayari Jumapili tukimaliza ibada, wako tayari kuingia mitaani kwenda kuhubiri injili, wako tayari kuingia vijijini kuhubiri injili. Wako wapi vijana hao? Wako wapi vijana hao? Kijana unayenisikiliza, Mungu aweke shauku hii, akushurutishe. Muda tuliobaki nao ni mchache. Muda tuliobaki nao ni mchache, mpendwa wangu, na Bwana anataka kukutumia wewe, si mtu mwingine. Anataka kukutumia wewe mwenyewe, anataka kukutumia kwenye majira haya, anataka kukutumia mwaka 2024, anataka kukutumia mpendwa wangu, anataka kukutumia. Muda uliobaki ni mchache, muda uliobaki si mwingi. Kwani unajua salio la muda wako uliobaki ni lipi? Muda uliobaki nao ni mchache. Utumie vizuri kuhubiri Injili ili uweze kumvunia Yesu matunda, uweze kumvunia Yesu roho zilizopotea. Bwana Yesu anataka uweze kusimama kwenye nafasi yako, uweze kuhubiri Injili. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi hili ndilo neno la Mungu ambalo Bwana alikuwa amenipa leo. Sababu ya pili ya sisi kuungana na Kristo kumvunia roho zilizopotea ni kwa sababu mavuno ni mengi sana, na ninamwomba Roho Mtakatifu akusaidie uyaone kwamba mavuno ni mengi kwenye mazingira uliyopo, ili tukaweze kumtumikia Mungu na kumletea roho zilizopotea katika majira na nyakati hizi ambazo tunaziishi. Kuna ndugu wengi majumbani mwetu, wafanya biashara wenzetu, wakulima wenzetu, wafanyakazi wenzetu wako kwenye hali mbaya, wanamhitaji Yesu, wanasubiri wewe tu ulianzishe, na ukilianzisha unaona watu hawa wanampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mpendwa mwana wa Mungu, Jumanne ya leo ninataka niombe na watu wawili. Kwanza ninataka niombe na wewe ambaye inawezekana ndani yako sasa, kwa sababu ya ujumbe huu wa kinabii, unasikia kushurutishwa ya kwamba na wewe ukawe mhubiri wa Injili, ukawashuhudia watu wengine, kama ambavyo kuna watu walitumwa na Mungu wakakushuhudia wewe ukaokoka. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu anataka na wewe ukawashuhudie wengine pia, na wengine wakaweze kuokoka. Ni muhimu sana jambo hili, mpendwa mwana wa Mungu. Hili ni jambo la muhimu sana kwako, ili ukaweze kusimama kwenye nafasi yako ukamzalie Bwana matunda katika mwaka 2024. Weka dhamira hiyo kwamba mwaka huu usiishe, uhakikishe umemletea Yesu tunda moja, umletee nafsi moja, umletee Yesu nafsi moja, na utaziona baraka za Mungu kwa namna ya kipekee sana. Na mtu wa pili ambaye ninataka niombe naye, nataka niombe na mtu ambaye inawezekana anasema moyoni mwake kwamba alikuwa amepotea, sasa anataka kumrudia Yesu, anataka kumrudia Yesu, anataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anataka kuokoka. Sema sala hii pamoja naye. Sema: Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako, lakini Jumanne ya leo ninanyenyekea mikononi mwako. Ninaomba Baba unihurumie. Kwa damu ya mwanakondoo ninaomba unitakase kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu na mwili wangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakukataa shetani na mambo yako yote katika jina la Yesu. Ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Hebu acha niombe kwa ajili yako. Acha niombe kwa ajili yako. Kwanza hongera sana kwa kutengeneza na Bwana. Kama ulikuwa huendi kanisani, tafuta kanisa lililo karibu na wewe, anza kuabudu mpendwa wangu. Usikubali kukaa nyumbani. Nenda ukajiunge na watakatifu. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe. Watu wanakusanyika kwenye maombi, watu wanakusanyika kwenye kujifunza neno la Mungu. Itakusaidia wewe kukua na kumjua huyu Yesu. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu wa utukufu, mkombozi wa watu wote, ninakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya neema yako Baba, kwa kumwokoa mtoto wako huyu. Asante Roho Mtakatifu kwa kumfanya awe mwana wako Bwana. Wote waliokupokea Yesu wamefanyika kuwa watoto wako Mungu, sio watoto waliozaliwa kwa mapenzi ya kibinadamu, bali wale waliozaliwa kwa damu ya mwanakondoo, damu ile ya thamani.
Sisi ulitununua kwa damu ya thamani, ulitununua kwa damu yako mwanakondoo Yesu Kristo. Ninaomba neema yako Baba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka leo. Ninaomba neema yako kwa ajili ya mtoto wako huyu aliyekurudia Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninakushukuru Mungu, na mimi ninamrejesha mikononi mwako. Ninaomba neema yako Baba iwe juu yake. Msaidie Roho Mtakatifu akaweze kusimama kwenye nafasi yake akikutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamwombea neema yako iwe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema ya karama zako kuwa juu yake. Ninaomba neema ya mafuta mabichi juu yake. Ninaomba neema ya huduma juu yake Bwana, ukamtumie katika jina la Yesu. Nami ninaomba rehema zako ziambatane pamoja naye. Lakini pia kuna mtu ambaye anajisikia kutamani kuwa mhubiri wa Injili, anatamani kuwa mshuhudiaji wa Injili, awashuhudie watu habari njema za ufalme wako Mungu. Ninamwombea mjoli wako huyu, ninamwombea katika jina la Yesu ya kwamba mkono wako wa rehema ukawe juu yake Bwana, mkono wako wa neema ukawe juu yake Kristo, ukamtumie Bwana katika kuhubiri Injili katika jina la Yesu Kristo, akaweze kukuvunia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu tunaokolewa ni nguvu yako Mungu. Nami ninamwombea Bwana ya kwamba ukamtumie jinsi upendavyo katika jina la Yesu Kristo. Mimi na watoto wako hawa tunatamani Mungu kuendelea kuwa na bidii ya kuihubiri Injili yako. Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie, tupe nguvu ya kusonga mbele tukaweze kulitumikia kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, hongera sana na nikutakia baraka za Mungu Jumanne ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758 44 38 73. Mungu aliye hai.
Mtakatifu.